Obinna tu atuambie ukweli kama demu wa Facebook ni wake. Juu acha nikwambie ukweli. Tunajua watu wengi wamemcrushia nani? Demu wa Facebook. Kwanza ma celeb tunajua wamemcrushia demu wa Facebook. Juu saizi demu wa Facebook anatengeza maokoto mbaya sana. Siwezi pinga hiyo. Na watu wengi wanataka kuwa na mtu celeb katika hii Kenya yote. Sasa tu Obinna atueleze ukweli kama demu wa Facebook ni demu wake.
Waje watu wangu wa Iyano Show KE. Bado niko hapa na rafiki yangu mmoja tuweze kupiga story kidogo za mtandaoni pale, za ndani, za ndani kidogo hivi, lakini si hatuibi za nani ya Kasipul, si ndio?
Hatuibi za Kasipul sisi. Sisi tunapiga za ndani kabisa story.
Tunapiga za ndani kabisa.
Za ndani kabisa. Ah.
Labda pale kwa channel yangu pale hivi watu kuna wageni pale wanashangaa ni Iyano kuna nani hapa hivi?
Iyano kuna amechill na Humphrey. Ah.
Humphrey, kuna story fulani unaweza kuniambia pale ili tuweze kuja kuuliza swali. Ilikuwa swali gani lile bro? Hebu mwaga ndani tujue.
Okay, tunataka tujue katika Obinna na demu wa Facebook watueleze uhusiano wao ni gani katika na demu wa Facebook. Juu tunashangaa mara amenunuliwa gari, mara amesurpriseiwa. Mimi sielewi kitu gani inaendelea, na alisema mara ya kwanza alisema haizi mdate nani? Demu wa Facebook. Ndio atueleze sasa.
Lakini si demu wa Facebook anasema baby wake.
Mbona last time Obinna alimruka? Mbona alimruka, alisema sio demu wake, haizi date mtu wa demu wa Facebook. Sasa tunataka tueleze ukweli sasa. Juu mahusiano yao tunaona paka amenunuliwa gari. Mimi pia nashangaa amenunuliwa surprise ya gari.
Wewe nikuulize, watanunulia mtu gari mwenye mpendi?
Siwezi. Maybe wana mahusiano, hatuelewi. Juu naona anazunguka naye kila mahali pa anaenda. Atueleze kabisa ukweli wake ni gani. Aeleze wa Kenya ukweli wake ni gani. Kama demu wa Facebook ni mtu wake, ni wife wake, atueleze Kenya tujue kitu gani.
Obinna siku fulani pale alisema kwamba yeye klasi yake ni akina Amber Ray, si demu wa Facebook.
Alisema hivyo. Nakumbuka vizuri sana nikimfuatilizia alisema hivyo. Alisema type yake sio demu wa Facebook. Type yake ni hao watu wa maselebo wa juu juu wale mademu warembo nini. Sasa tutaka Obinna atueleze ukweli. Juu mimi naweza kwambia sasa ninunulia mtu gari mtu simpendi. Maybe wana mahusiano, hatuelewi. Ndio nataka Obinna atangaze ndani ya Kenya kama demu wa Facebook ni demu wake ama ni wife wake ama wife mtarajiwa. Atueleze tu ukweli kabisa. Ukweli wake.
Juzi aliweza kusema kwamba siku na nyimbo fulani alitoa pale Obinna akasema ni alikuwa na dedicate kwake demu wa Facebook. Akasema kwamba watu wa Kenya hawamuelewi yeye na demu wa Facebook marafiki tu.
Sasa ndio tunataka Obinna atueleze. Jozi hawezi kuwa marafiki. Jozi siwezi nunulia rafiki yangu gari. Hata iwe kiasi gani. Siwezi nunulia rafiki yangu gari by the way.
Hey bro, wewe unaweza nunulia rafiki yako gari?
Rafiki yangu ananifanyia nini kikubwa nimnunulie gari? Ha? Rafiki yangu anaweza kuwa nini? Hata niwe na demu ni rafiki yangu, siwezi mnunulia gari, hata nimsurprise na gari. Sasa tueleze ukweli. Kitu yeye katika yeye na demu wa Facebook wana mahusiano gani? Aeleze tu Wakenya ukweli. Juzi pata mtu from nowhere amenunulia rafiki yake gari hata kama anachapa kazi. Hauwezi. Sasa nataka aeleze tu Wakenya ukweli mbele ya Wakenya wote, ajitangaze aseme demu wa Facebook leo ndio wife wangu, ni mke wangu mtarajiwa, ndio tumuelewe.
Lakini kikiwewe labda kindani wewe venye fikira yako naona venye wajamaa na act kununuliana gari kusurpriseana, kuona kuna nini hapo?
Hapo kuna mahusiano.
Kwa hivyo watu waambie ukweli.
Ah, mimi naambia ukweli kuna mahusiano. Juu siwezi kuwa na demu nimnunulie gari kama hatuna mahusiano. Sawa, hata kama tunafanya naye kazi. Siwezi kuwa na mwanamke nimnunulie gari.
Labda ni maokoto showbiz tu labda.
Maybe tuseme tunaweza sema mtu amemsurprise gari, mara nisikia gari ni ya Obinna, mara tutasikia gari ni ya demu wa Facebook, hatumuelewi kunaendaje. Ah.
Kwa hivyo wewe wasema kwamba wakueleze labda waweza kuwa ume crush na demu wa Facebook au nini?
Ai, siwezi mimi.
Kwa nini bro?
Siwezi.
Ama umeogopa Obinna?
Namuogopa Obinna.
Umeogopa Obinna?
Ah, namuogopa mimi.
Nini nakufanya unaogopa Obinna?
Unajua ukiangalia na Obinna ni mtu anatembea na ma big man bazoo. Sawa, ma bodyguard. Anaweza kutumanishia ma bodyguard kuja kufanyizie. Na unajua Kenya yetu iko vipi sasa hii. Ah.
Sasa hapo ndo namuogopa kabisa.
Hapo ndo namuogopa.
Lakini uko na crush na dem wa Facebook.
Ah.
Sikwambie bwana, dem wa Facebook nampenda bwana.
Sasa demu wa Facebook nakupenda.
Eh. Hivyo tu.
Hivyo.
Wewe bro, sasa na Obinna sasa namwambiaje Obinna?
Obinna tu atuambie ukweli kama demu wa Facebook ni wake juu, acha nikwambie ukweli. Tunajua watu wengi wamemcrushia nani? Demu wa Facebook. Kwanza ma celeb tunajua wamemcrushia demu wa Facebook. Juu saizi demu wa Facebook anatengeza mokoto mbaya sana. Siwezi pinga hiyo. Na watu wengi wanataka kuwa na mtu celeb katika hii Kenya yote. Sasa tu Obinna atueleze ukweli kama demu wa Facebook ni demu wake, atuambie ukweli wake ni gani.
Toka.
Ah.
We, kwa hivyo wataka tu. Lakini nikuulize, wakati dem wa Facebook alikuwa haiko chini, amko mnampenda ama mko mna crush naye kweli?
Wengi walikuwa wamemcrush.
Ah, wewe kiwe venye alikuwa iko chini hajulikani.
Ajabu mara kwanza kwa simjui mimi. Ah. Sasa ndio nimekuja kumjua, kumuonaona nini, namfuatilizia. By the way, mimi ni follow demu wa Facebook mbaya sana. Ah.
Na ni nini kitakufanya kabisa una follow dem wa Facebook mbaya?
Tuseme demu wa Facebook ni msee mwenye ako na roho smart bana. Ni mtu anaelewa msee. Ni mtu anajua ni nini. Tumeona Obinna juzi. Sijui ni watu wa nyumbani kule kwa kina demu wa Facebook alikuwa ameenda. Tumeona amesimamishwa na gari na watu anamwambia mtaki huko. Atueleze kipi ambaye alifanyia watu huko sasa. Ah. Atueleze tu kabisa alifanyia nini hawa watu? Kitu gani aliwafanyia hao watu wa huko nyumbani pale alikuwa ameenda. Sijui ni side gani.
Lakini si nilisikia wale walikuwa wanataka tu kuharibia dem wa Facebook nini yake tu show, ile show yake ya kule Kitale.
Asiwezi jua. Tuliona tu gari Obinna imesimamishwa, amesema hawezi ingia Kitale, hawezi ingia Kitale. Sasa tueleze kitu gani demu wa Facebook alifanyia watu wa Kitale nini? Ndio tueleze kabisa. Ah.
Labda ni wale artists wa kule Kitale walikuwa hawajapata nafasi ndio wakaweza kukaa na Obinna, wakaweza kusuluhisha ile story ndio wakapewa nafasi.
Mimi sijui kipi kiliendelea, kitu kipi kilifuatilizia. Ah.
Kwa hivyo lakini umesema una crush kitu chini ya maji na dem wa Facebook.
Ah.
Lakini umeogopa Obinna.
Namuogopa Obinna.
So mwambie Obinna akufungulie nafasi tu.
Anipe tu nafasi nipenye.
Na ukipenya
Kipenya nimebatika.
eh?
Eh, nikipenya nimebatika.
Lakini si dem wa Facebook ni mkubwa kwako bana.
Ah, hailingani. Hata uwe mkubwa vipi, niwe mdogo, bora
Bora maisha.
bora maisha.
Maisha bora mambo bora maisha.
Maisha bora.
So tukimalizia hapo hivi, unaambiaje labda rambirambi zako ama salamu zako kwa demu wa Facebook kwanza ama na alafu na Obinna?
Natuma salamu zangu kwa demu wa Facebook. Mimi ninamfollow sana. Kila siku nakanga chini TikTok, Facebook, wanamfollow sana. Popote pe wanaenda nawafollow.
Obinna.
Obinna pia namfollow pia. Ni mtu pia mimi namfagilia. Ni mtu pia namchambua pia katika Facebook na nini, na follow kabisa. Watu mimi na follow.
Lakini hatuweke wazi.
Atuweke wazi. Atuweke wazi, siwezi kuwa na rafiki yangu ambaye hawezi niweka wazi. Maybe niwe na rafiki mzuri ambaye ataniweka wazi, ataniambia huyu ndio mke wangu, huyu ndio kila kitu wangu. Ah. Obinna atuweke wazi kabisa, atuambie demu wa Facebook ndio wife wake, tujue.
So guys, kama wewe ni mgeni hapo kwa Yano Shoki unafanyaje? Una click ile subscription button, una subscribe, una like afu una share. Guys, let's make it up.